Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu yetu Hemed Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, ndugu yangu Nuruddin Kishki, waheshimiwa majaji, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa nitoe kalima fupi ndani ya dakika 5. Ninavyofahamu kwamba kwa uzito na ukubwa wa Qur'ani, nafikiri hata ningepewa masaa 5 pia hayatoshi. Niseme tu kwamba awali ya yote na wapongeza ndugu zangu wa Al-Hikma, timu nzima, uongozi mzima, kwa kushughulika na jambo kubwa la kusimamia kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, na zaidi ya hayo kuweka mazingira ya kushajiisha watu wa rika mbalimbali kujali kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshuhudia, nadhani hii itakuwa ni mara ya tatu, watu wazima kuanzia hiyo miaka 60 kwenda juu wakipambana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa namdokeza ndugu yangu pale, tuliambiwa hapa watu wazima wanasaidiwa angalau kuoneshwa msahafu hapa. Nilimwambia niwe muwazi, mimi sikuvutiwa, kwa sababu watu wazima wao wanapaswa hii Qur'ani wao washaipitia sana. Tukiwa wamemaliza ilikuwa wamepitia mara kadhaa. Ingekuwa vijana wamehitimu ndio mara ya kwanza ya pili, kulikuwa na sababu za kuwa waoneshwe. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba watu wazima mtakuwa mmeizoea sana hii Qur'ani kuliko hata vijana, kwa sababu toka mmemaliza madrasa mshaipitia mara kadhaa. Lakini kwa kuwa hii ni taasisi ya Al-Hikma, imetumiwa hekima tu katika kuondoa makali ya tatizo. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba Qur'ani ndio kila kitu. Hakuna katika miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chochote ambacho mtu anaweza kusoma akalipwa kila herufi thawabu 10, iwe anajua tafsiri yake au hajui, iwe anaelewa maana yake au hajui, isipokuwa ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo itoshe kwamba hizi thawabu alizoziweka Mwenyezi Mungu iwe zinamshajiisha mtu kuijali Qur'ani. Na zaidi ya hayo, Qur'ani yenyewe imeeleza kuwa ni kitabu kinachoandaa watu katika uchamungu. Huwezi kuwa mcha Mungu ikiwa nje ya mazingira ya Qur'ani. Lakini baya zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia miongoni mwa ripoti zitakazotolewa siku ya malipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwaripoti wale waliopuuza Qur'ani. Waqala ar-rasul, atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, e Mola wangu wa haki, inna qaumi, hakika watu wangu hawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hii Qur'ani wameifanya kuwa ni kitu kilichohamwa, kitu kimesahaulika, kitu kimetelekezwa, kitu kimetupwa. Na kuihama Qur'ani kuna maeneo mengi: kutojali kuisoma, kutojali kujua maana yake, kutojali kuifanyia kazi. Bali wanasema ili mtu aepukane na kuwa ameihama Qur'ani, ashughulike sana kuisoma, kujua maana yake, kuyafanyia kazi yaliyomo ndani yake, kuyafikisha katika jamii, bali hata al-istishfa, hata zile aya ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu ametuelekeza kuwa ni tiba, lazima mtu aziendee akiwa na akida kabisa kwamba hii sio kitu cha kujaribu. Ukweli usiokuwa na shaka kwamba tuko nyuma kwa kiasi kikubwa. Mtu hasomi Qur'ani mpaka patokee munasaba. Mtu aweke uradi wa kusoma Qur'ani angalau kulingana na vile unavyoona, na huwezi kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu ila uyape kipaumbele, vinginevyo utaona kila siku wewe hujajaliwa, hujajaliwa, hujaweza, hujaweza. Na hii ni aibu.
Kuna sehemu sitaki kuitaja, tulikuwa tukifanya darasa. Darasa ile ni ya tafsiri. Mimi kwa kuwa nikiongoza, huwa tunataka waalimu wale wawe wanasoma kabla ya tafsiri, mmoja, wawili, watatu, nawasikiliza. Tukiangalia zile ahkami tu za usomaji zinafanyiwa kazi, tukawa tunakosa makosa mengi sana, mengi mengi mengi, mengine hata ya kuharibu maana. Sasa mimi nikauliza ndugu zangu, angalieni, nyinyi ndio waalimu wa Qur'ani, kwa sababu wengi wao wana madrasa, lakini kwa kuwa tumekubali hapa tukosoane, tumebaini makosa. Mwalimu akisoma aya mbili tatu unaweza kukuta makosa hata 6, 7, 8. Sasa jiulizeni, wale ambao tunagawiwa vijuzuu tu, mahali kafa mtu tunagawiwa vijuzuu, vinasomwa kama sauti ya nyuki kwa pamoja, unadhani tunakosea kiasi gani? Na kama tunakosea kiwango kikubwa, tunapata nini? Na wengine huchukua hata pesa kwa usomaji wenyewe ule ule. Niseme tu kwamba yaliyopita sio ndwele. Alhikma, mnatumia hekima. Allah awazidishie hikma, na katika dini hekima inatakiwa, lakini ukweli ni kwamba sisi watu wazima tunapaswa tuwe na kasi zaidi ya kusoma Qur'ani kuliko vijana wadogo. Tuchukuliwe udhuru tu kwamba mtu hapa si herufi imetoka kwenye pengo, pengine mtu meno yashatoka, huwezi kujidhibiti vizuri, hiyo itakuwa ni udhuru. Lakini si udhuru kuwa mtu herufi moja unaigonga mara 5 6 hujaijua hii te au nuni. Hapana, huku ni kuzembea Qur'ani. Lazima tushabikie Qur'ani tukijua kwamba ndio kitabu cha kuongoza watu. Umma unataraji uletwe katika manhaji ya Qur'ani. Lakini zaidi ya hayo thawabu ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qara harfan fi kitabillahi falahu biha ashara, kila herufi moja anapata thawabu 10. Kisha akasema, wala aqul, wala mimi sisemi alif lam mim harf, sisemi hivyo, bal alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Ndio maana tukasema hakuna kitabu cha namna hiyo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Allah Allah, wenzetu hawa wametutanabahisha jambo ambalo ni wajibu wetu, hata kama kusingekuwa kuna zawadi za kutushajiisha, bali wao wametumia wajibu wao. Lakini Allah Allah, Qur'ani tuipe nafasi. Muislamu atenge angalau robo saa kwa siku kupitia Qur'ani. Umepata peji moja, peji mbili, hivyo hivyo, baada ya muda kadha umemaliza, unaanza mara ya pili, ya pili, mpaka umri utakapoisha. Kwa kweli kama nilivyosema, hizo dakika 5 hazitoshi kueleza yanayohusiana na Qur'ani. Itoshe kwamba tumepewa ishara Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi sote ni waja wake, lakini amesema kabisa kuwa watu wa Qur'ani wanaoshughulika na Qur'ani ni watu maalumu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao anawapa inaya maalumu, anawapa uangalizi maalumu. Kwa hivyo tusipoteze fursa kama hizi, tujitahidi kwa kadiri ya nguvu zetu, umri huu aliotukirimu Mwenyezi Mungu, na itoshe kuwa ukiwa mtu mzima, hata kama ulikuwa hujaanza kabisa, hujachelewa. Mfano wa dhahiri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40 yuko Iqra. Iqra iko juzu ya ngapi? Si ndio tunaanza anza ni juzu amma jamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40 yuko Iqra, si ndio? Shekishi au alishamaliza? Anaanza miaka 40. Sasa wewe una miaka 30 ama kama haya niende wapi? Utaenda akhera. Lakini ukweli ulivyo, lazima Qur'ani ipewe nafasi yake. Nisingependa nitumie muda wa hizo dakika zaidi ya nilizopewa, hizo zimekamilika. Ujumbe ni kwamba lazima Qur'ani Muislamu uipe nafasi ya kutosha katika maisha yako, katika miamala yako, katika dhikri zako, ipe nafasi ya kwanza ili kusudi iweze kufikia. Na wenzetu mnatushajiisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hima hizo, awawezeshe, awalinde, na hikma iendelee kama ilivyo. Na insha Allahu Taala iko siku tutakuta watu wazima hawa idadi inaongezeka, na hivyo vishajiishaji vinaongezeka kwa fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani iwe ndio kiburudisho cha masikio yetu na kitulizo cha mioyo yetu Na ajalie kuwa ndo dira na miongozo yetu. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabii wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tukushukuru sana Sheikh Twaha Suleiman Bane kwa kilma yako ambayo imesindikiza wazee wetu wakiwa wamemaliza kushindana katika kusoma Qur'ani tukufu juzuu 30 kwa kuangalia.